Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatuma Almasi Nyangasa leo amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza fedha shilingi milioni 960 zilizokuwa zitumike katika maadhimisho ya uhuru Tanzania Bara Disemba 9 zimeelekezwa katika ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Nyangasa ameyasema hayo leo katika zoezi la kupanda miti 5200 linaloendelea wilayani humo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania Bara.
Tuchukue fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni daktari huyu, nisisahau kusema hilo, Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa hatua yake ya kuelekeza kile kiasi cha shilingi milioni 960 ambacho kilitengwa kwa ajili ya kufanyika kwa shughuli hii, sherehe hii ambayo kwa kawaida huwa inafanyika kubwa sana kitaifa. Sasa safari hii unaona imerejeshwa kwenye wilaya zetu. Kwa hiyo baada ya kurejeshwa kwenye wilaya huku na sisi kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, basi fedha zile ambazo zilitengwa kwa ajili ya shughuli hii, Mheshimiwa Rais ameelekeza zikajenge mabweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Hii ni hatua kubwa. Tuna watoto wengi ambao wako kwenye mazingira hayo wanahitaji, wana mahitaji maalum na wengine wanashindwa kupata elimu kutokana na kushindwa na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii, ameliona hili. Sisi Kigamboni pia tulishaanza na tulishajenga mabweni kadhaa kwa ajili ya watoto hawa, lakini bado hatua ya Mheshimiwa Rais kuliona na kuona kwa uzito wake, kwa kweli tunampongeza sana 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 sana. Shughuli nyingine zote za kijamii tunaendelea kuzifanya, lakini zile fedha ambazo zilitengwa zitaelekea kwenye maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwa maono yake na kuona ni muhimu, na ukiliangalia ni jambo la muhimu sana kuwezesha watoto wetu wenye mahitaji maalumu waweze kupata elimu katika mazingira mazuri zaidi. Wana Kigamboni, tujitokeze. Ni siku muhimu kwetu, ni siku muhimu kwa taifa hili. Tujitokeze kwa pamoja kushirikiana kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, kushirikiana kwenye mijadala, midahalo mbalimbali ambayo tutakuwa tunaendesha, lakini kwa pamoja tushirikiane, tuwe pamoja kuadhimisha siku hii muhimu sana kwa taifa letu.
Zoezi hilo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wilayani humo akiwemo mstahiki meya Ernest Mafimbo na diwani wa kata Vijibweni pamoja na wenye viti wa serikali na mitaa na viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi.
Kwa ujumla ni kwamba miti tuliyoipanda ni miti ya matunda, tukiamini pia itakapostawi na kuanza kutoa mazao, basi wazee wetu hawa ambao pia tumewalenga watakuwa ni wanufaika wa hayo matunda. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tumeianza, tunajua kilele ni 9 Desemba, lakini kwa kujali na pia kwa kuipa nafasi jamii tumeona tuanze mapema shughuli hii tukiwa tunaelekea huko kileleni Ijumaa kwa ajili ya kuadhimisha siku yetu ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania.
Haya, tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha yeye kutoa pesa za hizi za sherehe za uhuru kuelekea kujenga mabweni katika mahitaji ya shule ambazo hazina mabweni hayo. Kwa hiyo tunamshukuru Rais na tunampongeza sana katika kipindi kama hiki ambacho tuna mahitaji makubwa. Hapo awali tulikuwa tunachangisha wananchi. Sasa kwa kipindi hiki tunaendelea kuona nguvu zake zinaonekana wazi kabisa katika jamii hii.
Na nampongeza sana Mama Samia kwa hatua hii nzuri aliyoifanya kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji, sababu ameona kuna uhitaji mkubwa sana katika elimu. Tunampongeza sana Rais Samia Suluhu.